Tutasoma kuhusu aljebra zaidi. Tabia ya uhusiano, associative property. Acha niwaonyeshe. Kuna kwa kuzidisha kuna tabia kadhaa. Kuzidisha, tabia ya mabadiliko, commutative property. Hii ni A zidisha na B itakuwa B na A. Tabia ya uhusiano. Sijui kama inaitwa hivi kirasmi kwa Kiswahili, associative. Kwa Kiingereza inaitwa hivi, associative property. Tutasema ni A zidisha na B zidisha na K itakuwa A B K. 1 3 6. 1 3 6 ni 1 3 6. Kuna tabia ya yenyewe, identity property. A zidisha na 1 ni A. Kwa hivyo 7 zidisha na 1 itakuwa 7. 5 zidisha na 1 itakuwa 5. 2 zidisha na 1 itakuwa 2. Kuna tabia ya sufuri. Zero, zero property. Itakuwa A zidisha na sufuri, sufuri. 3 zidisha na sufuri, sufuri. 4 zidisha na sufuri, sufuri. Hapa tutasoma kuhusu tabia ya uhusiano, associative property. Hii ni sawa na ikichora hivi unaweza songesha, sio. Unaiandika tu tena vivyo hivyo, hakuna tofauti. Unaweza inaitwaje? Hii inamaanisha unaweza zidisha hii na hii kwanza au zidisha hii na hii kwanza ndio upate jibu. Kuna mahali popote ukiona sufuri, jibu wa sufuri. Hakuna hata haja kufanya, hata pia hii tutaandika sufuri. Hii ni 4. 4 zidisha na 1 bado ni 4. 4 zidisha na 9 itakuwa 36. 5 zidisha na 2, 10. 10 zidisha na 4 na 8, 80. 3 zidisha na 3, 9. 9 zidisha na 2, 18. Au 2 zidisha na hii 6, 3. 3, 2, 9, 2. Hii zidisha na hii itakuwa ni hiyo, zidisha na hii itakuwa, au hii zidisha na hii itakuwa 8. 8 zidisha na 6, hiyo. Hii na hii 7. 7 na hii, au hii na hii 8. 8 na hii, hii na hii 6. 6 na 6 Hivyo. Kuna pakiti kikundi cha ya kalamu kiko na kalamu 5. Balozi ni jina la mtu anataka kununua vikundi 2. Kila kikundi kiko na bei ya 10. Atatumia pesa ngapi? Kalamu kuna pakiti. Kuna vikundi mbili, anataka vikundi mbili, kalamu 5 kwa kila kikundi. Alafu kila moja ni shilingi, kila pakiti ni shilingi 10. Kwa hivyo 2 zidisha na 5, 10. 10 ni zidisha na 10, itakuwa ni shilingi 100. Watu wawili walisafisha darasa mara 3 kwa wiki. Walisafisha darasa kwa wiki mara 3 kwa wiki. Watu wawili walisafisha mara 3 kwa wiki. Tutasema watu wawili walisafisha mara 3 kwa wiki. Walisafisha darasa mara ngapi kwa jumla? Nitasema watu wawili kwa sababu kila mmoja anahesabika ni kama kusafisha peke yake, alafu mara 3, alafu 7 kwa sababu ni wiki moja. 2 zidisha na 3, 6. 6 zidisha na 7 ni hii ni kama 6 zidisha na 7. Au unaweza andika, hiyo ndo rahisi. 6 zidisha na 7 ni 42. Kwa hivyo ni mara 42. Tunaambiwa Afya alikimbia kilomita 3 kwa wiki moja. Alikimbia kilomita ngapi baada ya mwezi? Alikimbia kilomita 3 wiki moja. Kila wiki iko na, tuseme alikimbia kilomita 3 kila siku. Baada ya mwezi. Kila siku kwa wiki. Kila siku kwa wiki kuna siku ngapi kwa wiki? 7. Kuna miezi ngapi? Kuna wiki ngapi kwa mwezi? 4. Wiki 4, siku 4. 3 zidisha na 4 itakuwa 12. Tuseme kilomita 2. Tutabadilisha. Alikimbia kilomita 2 kila siku kwa wiki. Alikimbia kilomita ngapi baada ya mwezi?
Kilomita 2 zidisha na hii itakuwa hii na hii 8, 8 na hii kilomita 56. Ndio jibu. Asanteni.